Rais wa Sudan Kusini ameweza kumfuta kazi waziri wa fedha. Ni Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, yeye mwenyewe amemfuta kazi waziri wa fedha wa nchi hiyo Marial Dongrin Ater aliyehudumu tangu Julai 2024 na amemteua tena Athian Ding Athian aliyewahi kushika wadhifa huo kati ya mwaka 2000 na 2021. Sasa redio ya taifa ya nchi hiyo imeripoti kwamba Kiir amemuondoa waziri wa uwekezaji. Pia hatua hizi zinakuja wakati taifa hilo likikabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi ikiwemo kuporomoka kwa mapato ya mauzo ya mafuta ghafi tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vya 2013 na 2018 na hivi karibuni usumbufu katika usafirishaji kutokana na vita nchini Sudan. Shirika la fedha la kimataifa la IMF linakadiria uchumi wa Sudan Kusini utakuwa kwa kiwango hadi cha asilimia 4.3 mwaka 2025 huku mfumuko wa bei ukipanda hadi kwa asilimia 65.7. Hali hii inazua hofu ya kuongezeka kwa mivutano ya kisiasa hasa baada ya makamu wa kwanza wa rais Riek Machar kuwekwa kizuizini Machi mwaka huu, hatua ambayo serikali inasema ililenga kuzuia uchochezi wa vurugu na kuhujumu amani kuelekea katika uchaguzi ambao unaweza kuja. Lakini Umoja wa Mataifa uliweza kutahadharisha masuala mengi kuhusiana na yanayoendelea huko Sudan. Tukutane katika wakati ujao.